Na Biblia inasema akili zote. Kwa hiyo hakuna akili yoyote ya mwanadamu ambayo inaweza kulinganishwa na amani ya Mungu. Mahali palipo na amani ya Mungu, akili ya mwanadamu haiwezi kufikia hiyo amani. Sasa anasema hivi, itawahifadhi. Ndio maana nimesema ni amani ambayo inapaswa kuishi kwenye maeneo. Amani ya Mungu itawahifadhi. Unajua maana ya kuhifadhi? Yaani amani itakulinda moyo wako, itahifadhi mioyo, italinda moyo. Ukiwa na amani ya Yesu inalinda moyo wako kwa hicho unachotaka Mungu akufanyie ama hilo tatizo unalopitia. Amani ya Mungu vile vile. Kwa hiyo anasema kwamba amani ya Mungu ikikaa ndani ya mtu, kitu cha kwanza inakupatia afya ndani ya moyo. Kitu cha pili inahifadhi, inalinda, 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 inalinda nia, inalinda hicho ambacho nataka Mungu akufanyie. Yaani amani ya Mungu ikitawala, hicho ambacho nataka Mungu akufanyie akitakupeleka kwenye hali ya pressure, kwa sababu ni amani ya Mungu inakupa uhakika. Ndio maana nimesema kwamba amani ya Mungu ni nguvu, ni ile power ya Mungu inayokaa ndani ya mtu, ambayo hiyo power inampa uhakika wa kupata hicho ambacho anatakiwa kupata kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo amani ya Mungu, amani, peace, haiwezi kufanya kazi pia kama mwanadamu hana changamoto, kwa sababu utaipimaje amani ya Mungu? Utaipima pale ambapo kuna kitu kinakusumbua. Kile kitu kikishaanza kukaa ndani ya mtu, amani ya Mungu kazi yake ni kuja kutuliza pressure. Kwa tafsiri nyingine, inakupa una relax. Amani ya Mungu, sisi ni wanadamu, tusidanganyane, hapana kudanganya. Kuna wakati tunapitia matatizo, tuna mahitaji ambayo tunataka Mungu atufanyie, na kuna wakati Mungu anakaa kimya, ananyamaza. Kwa Kifaransa tunasema calme. Pigia mchungaji makofi kwa kusema Kifaransa. Si nimesema vizuri wewe mtumishi Abraham? Mungu anakaa calme. Yaani Mungu ananyamaza. Na niliwaambia hapa Jumapili, kama mnakumbuka, nilisema hivi, kuna matatizo mtu akipitia, Mungu anafunga watu macho ili wasikuone. Mungu anafunga watu macho, hata wale ambao ulikuwa unatarajia watakusaidia, Mungu anawafunga macho. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili hauwezi kukomaa. Kwa hiyo amani ya Mungu inapokuwa mahali ndani yetu, inapita akili ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Akili ya mwanadamu imetengenezwa kwa sababu ya kutumia. Acha nikwambie, akili, kazi ya akili kwetu ni kutumia, sio kutegemea. Methali 3:5-6 nasema hivi, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akili tunapashwa kuzitumia. Sasa shida ni hii ya mwanadamu. Mwanadamu anapoingia kwenye matatizo huwa anapenda kutegemea akili zake. Ukitegemea akili zako, akili zinaanza kutumika zaidi ya vile ambavyo hazipashwi kutumika. Ukishategemea akili, amani ya Mungu inaondoka. Ndio maana kule anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tunapopitia matatizo, akili inapaswa kutumika, lakini hatupaswi kutegemea akili. Amani ya Mungu ishike nafasi ya kwanza. Amani ya Mungu ni nini? Nguvu ya Mungu iliyo ndani yako inakupatia uhakika wa kwamba as long as napitia matatizo ama nina mahitaji, Yesu, amani ya Mungu inakupatia uhakika kwamba Mungu atakufanyikisha kwa hicho ambacho unatakiwa kufanyikisha. Na ndio maana sasa utakaposhinda kutumia amani ya Mungu, utatumia nguvu nyingi kupigana na matatizo.
Utatumia nguvu nyingi kupigana na maadui. Utatumia nguvu nyingi sana. Kwa sababu gani? Amani ya Mungu inapatikana rohoni. Sasa ukiwa unapitia matatizo ni vibaya sana. Tatizo ni na rohoni, spiritual. Wewe unatumia mwili. Ukitumia mwili wa kibinadamu kupigana na matatizo ya rohoni hautaweza. Haleluya. Ukishakuwa na uhakika kwamba ninachopitia kweli sina majibu nacho, lakini Biblia inasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na sio mwingine ni Yesu wa Nazareti, ambaye Yesu asinzii. Ukishakuwa na huo uhakika unakuwa na amani. Ukiwa na amani hutatumia nguvu ya kibinadamu. Ndio maana Papa Treso tunapaswa kuwa karibu na Mungu kila wakati. Ukipata nafasi ya kwenda kwenye ibada hivi, kuja tuje. Jumapili tuje, maombi tuje. Kwa sababu gani? Mwanadamu akikosa kuwa karibu na Mungu hata kwa dakika 10 anaweza kufanya mambo ya ajabu mabaya. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta mtu anapata stress ya maisha na hicho kitu kinamsumbua akili, anatafuta nitafanya ye mimi. Na ni kweli ni mwanadamu anapaswa kutafuta njia ya kumaliza matatizo. Lakini sijaona mtu ambaye anapata stress tu kwa sababu hana Biblia. Yaani mtu anapata stress kwa sababu ya mambo ya Mungu hayupo. Ni stress za maisha, gari hakuna, renti hakuna. Unakuta mtu hana amani. Unasema, yani unakuta mtu anahangaika. Angalia watu wanakosa amani vitu vya dunia tu. Yaani mtu anakosa amani ni hivyo tu vya dunia, na ndo kazi ya shetani, anatupeleka huko. Lakini kama tungekuwa tunakosa amani kwa sababu nataka nisome Biblia sana mwaka huu, nakosa amani, nataka niwe mtoaji, fungu la 10 nisile, eh? Nakosa amani, nataka niwe level yangu ya maombi ya priele ipande. Nikiingia kwangu usiku hata kama nimechoka namna gani, lazima niombe. Sio kwanza maombi ya kanisa, sio maombi ya dimanche. Maombi yako kwanza. Unaona, unakosa amani, nitafanyaje? Unapigia mapastor simu, pastor nitafanya yeye mimi maombi yangu ipande. Eh? Unakaa 30 minutes, 30 minutes uko na pastor anakupatia ma strategy, anakupatia njia za maombi yako kupanda. Yaani unakosa amani na vitu vya Yesu. Oh, haleluya. Unakosa amani. Unakosa hata kuchelewa kanisani, unakosa amani. Kwa nini kila dimanche nakwenda kwa kanisa nyuma? Mungu na kazini sichelewi. Unakosa amani na vitu vya Mungu kwa sababu ni vitu vyako wewe mwenyewe, sio vya mchungaji, ni maisha yako. Unakosa amani. Tukosa tu pesa wiki moja, mtu halali, mtu anahangaika, anahangaika. Mwingine gari ikiharibika tu, gari hii makaratasi haya inaweza kulewa, inaweza kuungua, mtu anakosa amani. Na ndio kazi ya shetani. Tunakosa amani kwa vitu vya mwili ambavyo sio vibaya kujua namna ya kumaliza hii maproblem, lakini tunawekeza nguvu nyingi kutatua matatizo mambo ya kimwili. Sasa kitakachotusaidia sisi kutatua yale matatizo ya mwili ni nguvu ya huku rohoni. Tukishakuwa sawa rohoni, kuna vitu vingine ukiona hautaongea. Ukiona tu kitu unakwenda kwenye maombi. Kitu kinatokea mcha, unakwenda tu kwenye maombi. Umeshajua siri ni maombi. Lakini kwa sababu tunakuwa tutegemei Mungu sana, kitu kikitokea tu tunaweza kutafuta matatizo huko, unaweza kutafuta, unapigia watu masimu, unafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tumetegemea sana mambo ya mwili. Na mambo ya mwili dawa ni kuwa na nguvu rohoni. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnaelewa. Ndio somo langu la leo. Acha amani ya Mungu ikae ndani yetu. Ninapomalizia tuende kwenye maombi. Acha amani ya Mungu ipate nafasi, na amani ya Mungu haiwezi kupata nafasi ndani yetu kama sisi hatujamweka Yesu mahali anatakiwa kuwepo.